Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo Yesu, tunapenda tena kukukaribisha katika kipindi chetu cha Moyo wa Ibada. Ni muda mwingine ambao basi tunaendelea na tafakari ya neno ambalo tunaingia sehemu ya pili, ambapo neno letu la msingi lilikuwa ni kufahamu mbinu zitakazokusaidia kukua kiroho. Na tukaangalia katika sehemu ya kwanza, je, kiwango chako cha kiroho kinakuwa au kinapungua? Lakini je, kuomba kwako kunakuwa au kuko vile vile? Na tukaangalia jambo la kwanza, ili uweze kukua kiroho, maana yake kwa kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kuna kusaidia kuweza kukua kwa undani. Lakini zaidi sana tutaangalia leo siku ya pili au kipengele cha pili kinachosema kwa kulisoma neno la Mungu kila siku. Kadiri jinsi unavyozidi kusoma neno la Mungu ndivyo unavyozidi kumfahamu Mungu na ndivyo Mungu anavyozidi kuwa karibu yako. Na unapolisoma neno la Mungu na kulitafakari kila wakati, tunaona kwamba Mungu mwenyewe anajidhihirisha kwako kwa upendo wake na nguvu zake. Na tunapolisoma neno la Mungu, manake tunaruhusu ule moyo wa Mungu uwe kwetu. Na kwa namna pekee kabisa tunaona katika tafakari ya neno ambalo tunapoona neno la Mungu ni taa ya miguu yako, manake Mungu anayeangaza ndani ya moyo wako, Mungu ambaye unayempa nafasi ndani ya moyo wako, anayeangaza kwa upendo wake, kwa neema yake, kwa baraka zake. Hivyo ni muhimu sana kujitafakari. Je, ninasoma neno la Mungu? Na kama ninalisoma neno la Mungu, ninaliishi neno la Mungu? Na kama ninaliishi neno la Mungu, je, katika kusoma kwangu hilo neno la Mungu linanisaidia kukua au bado ninabaki vile vile nilivyo? Maanake kila siku ninaposoma ninazidi kumkaribia Mungu au Mungu anakuwa mbali nasi. Kwa hiyo tunaposoma neno la Mungu linatusaidia kukua, hatubaki katika levo ile ile, na tunapoendelea kusoma ndipo tunajua kwamba moyo wa Mungu upo katika neno lake. Lakini pia tutaona kitu kingine, jambo la tatu ni kuwa mtu wa sala na maombi kila siku ili uweze kukua kiroho. Kwanza kabisa Kristo awe ndani ya moyo wako. Jambo la pili, neno la Kristo liwe sehemu ya maisha yako. Sehemu ya tatu ni kuwa mtu wa sala na maombi. Na ndiyo maana tunajifunza kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza ile sura ya 2 aya ya kwanza, anaposema basi kabla ya mambo yote, kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Manake jambo lolote, kabla hujafanya jambo lolote, kabla hujatenda jambo lolote, Mungu anachohitaji ni ule moyo wa sala, moyo wa maombi, moyo wa shukrani kwake. Tuna watu wengi sana ambao katika maisha yao wamekuwa hafifu katika moyo wa sala, wamekuwa hafifu katika moyo wa ibada. Ile hamu, ile shauku ya ibada haipo tena ndani yake. Kwa tunapokuwa watu wa sala na maombi, maanake kadiri unavyozidi kuomba ndivyo unavyokikaribia kiti cha neema, ndivyo unavyoisogelea neema ya Mungu kwako. Kwa muhimu sana katika maisha yako, jambo la pekee sana na la thamani, ili uweze kumwona Kristo kwenye maisha yako akijifunua kwako, akijidhihirisha kwako katika sala, katika maombi. Kwanza kabisa lazima ukubali kumpa nafasi ndani ya moyo wako, ambao nafasi hiyo tunaitoa katika sala, katika maombi. Na Paulo ndipo anapoanza kutuonesha picha halisi. Kabla ya mambo yote nataka dua na sala. Swali la kujiuliza wewe, kabla ya mambo yote unafanya nini? Kabla ya kuamka kwako unafanya nini? Kabla ya kulala kwako unafanya nini? Lakini katika kila unachokifanya, kabla hujaanza kukifanya, unasali, unaomba ili umruhusu Mungu awe sehemu ya maisha yako. Manake watu wengine tumeshazoea kufanya, si kwa sababu tunafanya ili Mungu atukuzwe, tunafanya ili kwa sababu vitu tunavyovifanya tupate faida.
Lakini hatufanyi kwa sababu ili Mungu atukuzwe juu ya hiyo kazi unaofanya. Hatufanyi kwa sababu ili Mungu atukuzwe juu ya hiyo biashara. Badala yake tunafanya, lakini si katika sala na maombi, si katika kumcha Mungu katika roho na kweli. Kwa katika sehemu ya kwanza tunaona kabisa unapokuwa mtu wa sala na maombi, tunasema kadiri unavyozidi kuomba, kadiri unavyozidi kusali, ndivyo unavyoikaribia neema ya Mungu kwako. Na kadiri unavyozidi kuwa hafifu katika kuomba, ndivyo unavyoififisha neema ya Mungu kwako. Kwa jinsi unavyozidi kuomba, kadiri unavyozidi kusogelea kiti cha Mungu katika sala na maombi, ndivyo unavyomkaribia Mungu na Mungu anavyozidi kukukaribia. Ni sawa sana kwamba unaposema ninataka kwenda mahali fulani, maanake lazima ukubali kuchukua hatua ya kutoka kwenda hilo eneo. Na kadiri unavyozidi kuomba, lazima ukubali kuchukua hatua kwamba ninachukua hatua ya kuomba, ninachukua hatua ya kusali, ninachukua hatua ya kwenda ibadani. Lengo ni kuiruhusu neema ya Mungu ijifunue kwako. Lakini pia sehemu ya nne tutaona ili uweze kukua kiroho, lazima uwe mtu wa ibada. Wengi hatujawa watu wa ibada, ila tunajua kuhusu ibada, lakini moyo wa ibada haupo ndani yetu. Ukitaka kujua leo tuna Wakristo ambao ile shauku ya ibada, ule moyo wa ibada haupo. Na ndio maana unaweza kukuta anasali lakini bado anaendelea na vitu visivyomtukuza nani? Mungu. Kwa kazi ya ibada ni kuleta mabadiliko ya kweli ndani ya moyo wako. Je, unapoenda ibadani kuna mabadiliko ya kweli unayoyapata? Unapoomba kuna mabadiliko ya kweli yanayoonekana kwako? Unapofunga na kuomba kuna mabadiliko ya kweli unayoyaona kwenye maisha yako? Hivyo kama huyaoni mabadiliko yoyote, manake kuna mahali hakuko sawa. Katika sehemu ya tatu tutaona pale ambapo wengi tulipopoteza ile kweli, kwa sababu tunapompokea Kristo katika mioyo yetu, na ili tupate kumfahamu, lazima tuwe watu wa kulisoma neno lako na kulitafakari kila siku. Lakini si tu katika kulitafakari kila siku, lazima tuwe mtu wa sala na maombi. Lakini si tu kuwa mtu wa sala na maombi, lazima tuwe mtu wa ibada. Maswali matatu ya kujiuliza kwako. Mimi ni mtu wa ibada? Mimi ni mtu wa maombi? Mimi ni mtu wa kulisoma neno la Mungu? Kama hivyo vitu havipo, lazima ujitafakari. Hali yako ya kiroho ipoje? Moyo wako ukoje mbele za nani? Za Mungu. Kisha pata muda wa kufanya tathmini. Tathmini ya kina itakao kujulisha kwamba hali yako ya kiroho inakuwa iko vile vile, ni vuguvugu, ni baridi au joto. Kwa hiyo unapopata picha halisi, ndipo unapokuja kugundua kwamba moyo wako ukoje mbele za Mungu. Na ndiyo maana Paulo anatupa picha halisi kwamba kabla ya mambo yote nataka dua na sala. Manake kabla ya kufanya jambo lolote, kabla ya kufanya chochote kwenye maisha yako, tunaona huyu mtu anayefanya hivi, manake uhai wake wa kiroho upo ndani yake. Je, uhai wako wa kiroho upo? Hali yako ya kiroho iko hai? Hali yako ya kuomba iko hai? Hali yako ya kufunga iko hai? Maanake kama kuomba kwako hakuko hai, usitegemee kuona matokeo. Tumsifu Yesu Kristo.